Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Apate barua rasmi.
IGP yuko sahihi, watu wasijikite tena hapa watengeneze ajenda ya kisiasa. Mimi nakataa. Ukitengeneza ajenda ambayo inanihusu mimi, umeidanganya, mimi nitakuvua nguo mubashara. IGP yuko sawa kabisa. Baada ya mimi kutamka hivyo, yeye akasema sawa, ameyasikia kwenye mitandao, lakini kama ilivyo kawaida lazima tupeleke maandishi, kwa sababu mimi ndio mlalamikaji. Hasa mwisho wa siku ataanzaje kufanyia kazi sheria ambazo kwenye faili lake hamna mlalamikaji? Ni sawa na mimi ni daktari, nimekuambia wewe lazima ufanyiwe upasuaji. Nikishasema huyu mpasuaji na aenda kupasuliwa huyu, yani wewe kwa mfano, nesi hawezi kukuchukua tu wewe akupandishe kwenye kitanda alafu mimi nianze kukupasua. Kuna taratibu hapa, lazima apime pressure, lazima apime damu yako, tujue group namba ngapi mzee, una homa, sukari yako iko ngapi, unapumua kwa rate ya kiasi gani. Hayo ni maandalizi tu. Kwa hiyo watu wasijifiche pale kwamba waziri wa afya amekataliwa na IGP. IGP amesema karibu, taratibu zifuatwe, na taratibu zimeshafuatwa. Shida ni kwamba Watanzania fulani kila kitu ni mtaji wa kisiasa. Siasa za uongo njia yake fupi, tutakuwa tunazijibu tu na kuzifafanua. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, taratibu zimeshafanyika, hatua zinaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea.
Na takwimu za vifo labda, vifo vya corona labda mpaka sasa.
Swali lingine, takwimu za vifo. Vifo vipo, vitatolewa, ndio wanaandaa kule kamati, sawa.
Yes.
Vifo vipo vya kutosha tu, vitatolewa, naomba mtupe muda, sawa. Takwimu sisi tunazo. Swali lingine labda?
Mkuu, kuna malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba watu wakienda kwenye vituo vya chanjo kwa ajili ya kuchanjwa uviko 19 wanaambiwa kwamba waingie kwenye mtandao kwa ajili ya kupata fomu. Sasa kuna watu wengine wana simu za vitochi hawawezi kupata hiyo.
Swali zuri sana. Tena mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu yuko wapi? Ametoka. Yuko mkuu wa wilaya. Ni hivi, mwanzo wakati tunaanza tulikuwa na vyeti ambavyo tunasema manyo, unasainishwa cheti kigumu. Sawa? Lazima nikiri tu kwamba kuna marejesta mengi sana ambayo yanaingiza kumbukumbu zako mpaka ufikie hatua ya kupata cheti. Kutokana na mwitikio kuwa mkubwa na ucheleweshaji tu wa kibinadamu, vile vyeti document ya mwisho kwenye baadhi ya maeneo ilipungua. Lakini tukasema hata kama imepungua tunamalizia kuleta zile kumbukumbu zilizoingia kutoka kwenye rejista namba 1 na ile fomu uliyojaza wewe pale ndio itatumika kukutengenezea cheti, na kwa sababu simu zako umeacha. Lakini tukaona hapana, kuna watu wanatuambia mimi mbona nasafiri, cheti hiki nitaendaje kukiona sehemu fulani, suppose kikipotea. Tukawa tumeadvance na wataalamu wetu wa ndani wakatengeneza mfumo wa electronic ambao unaweza kuupata kwenye simu.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.